Elimu ni ufunguo wa maisha ni zaidi ya kauli mbiu mama katika ardhi ya baba wa taifa la Tanzania, Julius Kambarage Nyerere. Tangu kuanzishwa mfumo wa elimu na kuwataka wazazi pamoja na walezi kuwapeleka watoto wao shuleni, shule haijabaki tu kuwa sehemu ya elimu pekee, bali ni fursa kwa wanafunzi kuibua na kuendeleza vipaji vyao mbalimbali na kufungua milango ya fursa kupitia vipaji vyao. Mtazamaji wa Extra Time, karibu katika makala nyingine ya 14 ya Extra Time, na leo tunajadili umuhimu wa shule pamoja na vituo vya elimu katika kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi hadi kufikia kuwa tegemeo la taifa kwa kuzalisha vijana wenye vipaji. Na mpeperusha bendera wako ni mimi Amina Akiba. Karibu. Michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa pete, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, cricket, bila kusahau mchezo pendwa zaidi wa mpira wa miguu imekuwa ikifanyika kuanzia ngazi za shuleni kupitia programu maalum za UMITASHUMTA pamoja na UMISETA ambazo hulenga kuibua na kukuza vipaji katika kujenga taifa la kesho lililosheheni vipaji lukuki. Sifa na kongole ziende kwa wote waliokaa na kuwaza kisha kufanya kwa kweli juu ya kuinua vipaji vya wanafunzi pindi wawapo masomoni, kwani imeliletea taifa matukio na mapinduzi makubwa katika vipaji. Majina kama Mapinduzi Balama, Yohana Nkomola, Kelvin Nashon ni mfano wa wale wengi waliotoka kupitia mashindano yanayoendelea mashuleni. Jambo la kuinua na kukuza vipaji si tu la UMISETA au UMITASHUMTA mashuleni, bali linahitaji kuungwa mkono na wadau mbalimbali katika kuhakikisha vijana wanaozalishwa mashuleni wanapata sehemu ya kuendeleza vipaji vyao, na hili linaendana sambamba na uzalishwaji wa vituo maalum vya kuendeleza vipaji vya vijana, mfano Alliance Academy ya jijini Mwanza, lakini pia kupitia akademi za timu zetu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania zinaweza kusaidia. Tushirikiane kutimiza ndoto za vijana wengi wanaotamani kuwa pale ambapo Alphonce Simbu, Mbwana Samatta na wengine wengi wamefika, kwa kuwashika mkono hadi ndoto zao zitimie. Na kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tukuombe uendelee kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama SauTV TZ. Asante na kwa heri.